Na kukaribisha katika simulizi mpya hii ya kusisimua na yenye mafunzo mengi. Kama bado haujawa mwanafamilia wa Chimomosimulizi, please na kuomba bonyeze alama ya subscribe na kuacha komenti yako unatizama simulizi hii ukiwa unatokea wapi. Haya, sasa tuendelee na simulizi yetu. Ndoa ya Nurahi na mume wake Musa ilianza kwa mbwembwe na vifijo. Kwa nje kila mtu aliamini Nurahi amepata mume wa shoka, mwenye kazi nzuri na anayejali. Lakini ndani ya kuta nne za nyumba yao, wiki mbili tu baada ya harusi, pazia la tabia halisi lilianza kufunuka. Siku hiyo ilikuwa ni Jumapili yenye utulivu. Harufu ya mchuzi wa nyama uliopikwa kwa ufundi ilitanda nyumba nzima. Musa alikuwa amenunua nyama kilo 1 siku iliyotangulia. Wakati wa chakula cha mchana, Nurahi alipakua kile kilichobakia jikoni.
Nurahi, mbona kama mboga imepungua?
Musa aliuliza huku macho yake yakikagua bakuli kama muhasibu aliyekagua vitabu vya fedha. Nurahi alicheka kidogo akidhani ni utani.
Nimepakua mboga yote mume wangu jana, si ulisema tutaimalizia leo?
Lakini vipande vilibaki 10, mbona hapa naona vipande 8 tu.
He, kumbe ulihesabu vipande nilionja wakati naipasha asubuhi.
Kwa nini uonje nyama jikoni? Ulishindwa kusubiri muda wa kula? Siku nyingine usirudie kuharibu bajeti, tutagombaa.
Musa alinyanyuka kwa ghadhabu, viti vikilia chini. Aliingia chumbani na kususa chakula, akimwacha Nurahi machozi yakimlengalenga mbele ya sahani ya wali baridi. Maisha yaliendelea, lakini yalikuwa na masharti kama kambi ya kijeshi. Nurahi alijifunza kuwa nyama haikuwa chakula tu kwa Musa, ilikuwa ni mali ya thamani iliyohitaji kuwekwa stock. Kila Musa aliporudi kutoka kazini, kabla hata ya kuvua viatu, aliingia jikoni. Nurahi alikuwa akitetemeka kila mara alipopika. Alijikuta akionja mchuzi tu, akiogopa hata kugusa kipande cha mafuta kwa hofu ya kuhesabika usiku. Siku moja mama mzazi wa Nurahi alikuja kuwasalimia. Nurahi alijitahidi kupika chakula kizuri. Akaongeza vipande kadhaa vya nyama kwenye bakuli la mama yake ili kumkarimu mgeni. Musa, bila kujali uwepo wa mama mkwe wake, alichungulia kwenye bakuli na kusema kwa sauti kubwa,
Hivi Nurahi, hiyo minyama yote uliyopakua jikoni kimebaki kitu kweli au unataka kesho tu mchuzi mtupu?
Meza ilipatwa na ukimya. Mama mkwe alishusha tonge. Hamu ya kula ilimpotea hapo hapo. Nurahi alitamani ardhi ipasuke immeze. Nurahi alijikuta kwenye gereza ambalo halina nondo za chuma, bali nondo za uchoyo. Musa hakuwa muhasibu tu wa kuhesabu vipande vya nyama, alikuwa mlinzi wa kila senti. Nurahi alipaka mafuta ya mgando ya bei rahisi na nywele zake zilikuwa zimefubaa kwa kusukwa minyoosho ya muda mrefu bila kwenda saloni.
Mume wangu, naomba 5,000 nikanunue sabuni na mafuta ya kupaka.
Mafuta ya kupaka ya nini na joto lote ili? Wewe oga mamaji tu yanatosha, sina pesa ya kuchezea.
Mambo yalizidi kuwa magumu Nurahi alipopata ujauzito. Wakati wanawake wengine wakihitaji matunda na lishe bora, Nurahi alikuwa akishindia vyakula vile vile. Wakati mwingine alikula chakula kikavu bila mboga. Musa alidai kuwa mtoto hahitaji maziwa ya kopo akiwa tumboni, anahitaji maji tu. Siku ya uchungu ilipofika, Nurahi alipelekwa hospitali akiwa na kabegi kadogo kenye kanga mbili kuukuu. Hana nepi, hana nguo za mtoto wala mafuta ya mtoto. Alijifungua kwa shida, lakini furaha yake ilifutika alipoona manesi wakimtazama kwa huruma na dharau. "Mama, nguo za mtoto ziko wapi? Huwezi kumvisha hizi kanga zilizochakaa, atapata baridi." Nesi mmoja alifoka. Musa aliyekuwa nje alipoitwa alijibu kwa dharau, "Mimi nimeshalipa gharama za hospitali, haya mengine ni anasa, kwani mtoto akizaliwa hawezi kusubiri mpaka tufike nyumbani?" Manesi walikasirika. "Huwezi kumtoa mkeo hapa mpaka ununue seti mbili za nguo za mtoto na nguo mpya ya mama. Huyu mwanamke hana hata nguo ya heshima ya kutoka nayo nje." Walimfungia Nurahi wodini kama dhamana mpaka Musa alipoenda kununua nguo za bei rahisi zaidi sokoni, huku akilalamika njiani kuwa hospitali wanampangia maisha. Baada ya Nurahi kupata mtoto, maisha ya nyumbani yakawa kama kitanzi. Nurahi aliamua kuanza biashara ndogo ya kukaanga maandazi asubuhi ili apate pesa ya sabuni. Lakini kila jioni Musa alikuwa akimsubiri mlangoni na daftari.
Nimeona unauza maandazi, lete hesabu hapa.
Mume wangu, hii pesa kidogo ni ya mtaji na kununua mahitaji ya mtoto.
Mimi ndiye kichwa cha familia, mwanamke unakaja na pesa.
Musa alimnyang'anya kila senti. Nurai alibaki mikono mitupu, huku mwanaye akikua akimwona mama yake akilia kila siku. Siku ya ukombozi ikafika. Musa alikuwa amesafiri kikazi. Nurai alijitazama kwenye kioo akaona sura ya mwanamke aliyepoteza uzuri wake kwa sababu ya mtu asiye na shukurani. Alichukua begi lake akamfunga mwanaye mgongoni na kuondoka bila hata kuacha barua. Alienda mbali kwa ndugu zake ambao awali aliogopa kuwaambia ukweli. Musa alirudi na kukuta nyumba nyeupe. Sufuria za nyama alizokuwa akihesabu zilikuwa na kutu. Hakuna wa kumpikia, hakuna wa kumnyanyasa. Miaka ilipita. Musa alijaribu kuoa mwanamke mwingine, lakini habari zake za mume anayehesabu vipande vya nyama na kumtesa mkewe zilikuwa zimeenea mji mzima. Hakuna mzazi aliyekubali kutoa binti yake kwa bahili wa roho. Musa alibaki mpweke. Kila alipopita sokoni na kununua nyama alijikuta akihesabu vipande akiwa peke yake, kisha analia. Alikumbuka jinsi Nurai alivyokuwa mvumilivu, jinsi alivyomdhalilisha kule hospitali na jinsi alivyomnyang'anya jasho lake. Alizeeka akiwa na mali na pesa benki, lakini hakuna mtu wa kushiriki naye. Musa aligundua kwa uchungu kuwa pesa inaweza kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Inaweza kununua chakula, lakini haiwezi kununua upendo. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa simulizi yetu hii. Niambie, umejifunza nini kutokana na simulizi hii ya huyu baba mchoyo? Tafadhali niandikie hapo kwenye comment. Tukutane tena katika simulizi nyingine. Bye.